Habari mwana spoti, habari mwana michezo, karibu tena wakati mwingine wa kukusogezea kile ambacho kinajiri katika soka barani Afrika, barani Ulaya, huku tukiangaza zaidi katika ligi kuu Tanzania bara, na tunaangaza zaidi katika usajili, huku maandalizi yakiendelea katika timu mbalimbali, vikosi vikizidi kujinoa vikali, huku vikijiandaa katika mambo fulani hivi ya ligi kuu Tanzania bara, huku wengine wakitamani zaidi kufanya vizuri katika klabu bingwa Afrika katika msimu huu hapa wa 2022-2023. Na ndivyo ilivyo kawaida, timu nyingi zinawekeza pesa ili ziweze kupata matokeo mazuri. Sasa moja kwa moja tunaangaza zaidi kitu gani ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba juu ya mazoezi, juu ya kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Basi kama kawaida yetu sisi ni kusogezea matukio ya kule, kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Simba Sports Club wanazidi kuwekeza nguvu zaidi katika mazoezi siku ya jana, na inaonekana wakipiga tizi kubwa kweli kweli ambalo hauwezi kuamini. Na nisikufiche wale ambao tayari wameshasajiliwa, ambao tayari wameachwa na kikosi, tayari wameshatoka katika kambi, huku tukiangaza zaidi wale ambao tayari wamesajiliwa na wapo tayari katika kikosi na wanapiga tizi la nguvu. Na tukija kuangalia kocha wa Simba Sports Club amekuwa na wakati mzuri sana wakati huu hapa katika usajili, amekuwa akifanya chaguo sahihi huku akiongoza timu hii hapa ya Simba Sports Club katika mazoezi. Sasa mazoezi kwa sasa yamekuwa matamu kweli kweli, lakini tukija kuangalia usajili wa Simba Sports Club ndio chanzo kikubwa ambacho kinapelekea timu kuwa na juhudi katika mazoezi. Tukija kuangalia swala zima la usajili ndio linalopekea wachezaji wengi wa Simba waoneshe uwezo katika mazoezi. Sasa siku ya leo tukija kuangalia mazoezi sasa yamekuwa matamu, huku Simba Sports Club kupitia kapteni wake John Bocco anazungumza na akisema kwamba mazoezi kwa sasa yako pale yanapostahili kwa sasa, kwa sababu tayari wengine wametoka, wengine wameingia, huku John Bocco akizungumzia zaidi usajili ambao umeingia katika kikosi cha Simba Sports Club, huku wakisema kwamba ni kikosi ambacho kimezidi kuwa imara, na tunafahamu kabisa kwamba Simba Sports Club siku ya tarehe 8 itakuwa Simba Day. Basi moja kwa moja watakuwa wanajiandaa vilivyo ili kuweza kuwaonyesha vikali washabiki wake, huku tukija kuangalia swala zima hili ni la michezo. Basi tunafahamu tarehe 13 mwezi wa 8 itakuwa ni ngao ya jamii, watani wa jadi wanakutana sasa, wanataka kumenyana kikweli kweli. Sasa mazoezi ndiyo atakao wapeleka wao kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa Simba iko vizuri na imejiandaa kweli kweli kumamanuana vikali na Young African siku ya tarehe 13 mwezi wa 8. Na ndivyo ilivyo kawaida hapa na pale tumekusogezea update ya nguvu. Basi kama ilivyo kawaida yetu kwamba Simba mpaka sasa iko vikali na inahitaji zaidi kupata matokeo katika masuala yote ya michezo. Game zote ambazo wanazihitaji kuzicheza wao wanataka kuonesha uwezo mkubwa zaidi, na ndivyo ilivyo kawaida katika timu zote. Basi karibu sana M6 Media, nimekusogezea hapo update ya nguvu kwamba wewe kama ni mwana soka basi, wewe kama ni mwana Simba basi ujue kabisa kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa, ni Simba kuwa kamili gado. Basi karibu sana M6 Media, basi fanya kusubscribe nao, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, basi namaanisha gonga kikengele ili usipitwe na mambo yote ya michezo. Asante.